Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika historia tunakumbuka mazazi ya moja katika watu muhimu sana katika historia ya Uislamu wetu, naye si mwingine ni Bibi Zainab. Bibi Zainab amezaliwa tarehe kama ya leo, tarehe 5 mwezi Jumada al-Ula mwaka wa 5 Hijiria katika mji wa Madina, na amefariki tarehe 15 mwezi Rajab mwaka 62 Hijiria. Na kuhusu sehemu aliyozikwa kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza inasema amezikwa Demeshk nchini Syria. Sehemu aliyozikwa inajulikana kama Zainabia. Na kauli ya pili inasema amezikwa Misri, na sehemu ya tatu inasemwa kwamba amezikwa Madina katika makaburi ya Al-Baqi. Huyu Zainab ambaye tunamwelezea leo, baba yake ni Ali bin Abi Talib, imamu wa kwanza katika maimamu 12 kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlul Baiti alayhim salam, na ni khalifa wa nne baada ya Abu Bakar, Umar na Uthman kwa mujibu wa madhehebu ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Huyu Zainab tunamwelezea leo, mama yake ni Fatima ambaye ni binti yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Waislamu wote tunakubaliana kwamba alikuwa ana daraja kubwa na mbora wa viumbe, kwa maana kwa wanawake. Huyu Fatma au huyu Zainab ambaye tunamwelezea leo, babu yake ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye amewatoa watu kwenye ujinga, mtume ambaye amewaletea watu Uislamu. Huyu Zainab ambaye tunamwelezea leo, kaka zake ni Imamu al-Hasan na Imamu al-Hussein, ambapo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume kwamba ni vijana wa peponi. Huyu Zainab ambaye tunamwelezea leo, mume wake ni Abdullahi ibn Jaafari at-Tayyar. Jaafari mume wake anaitwa Abdallah. Abdallah huyu baba yake ni Jaafar, Jaafar ambaye ni ndugu yake na Imamu Ali alayhi salam. Kwa mantiki hiyo, huyu Zainab ameolewa na mtoto wa ami yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.